Mchakato wa kuunda sera za kanuni ama na kanuni za utekelezaji wa sheria ya kupambana na dhulma za kijinsia ya mwaka 2023. Kulingana na idara ya kijinsia na ile ya huduma kwa jamii katika kaunti hiyo, mpango wa kukusanya maoni ya wadau mbalimbali kuhusu uundaji wa sera za sheria hiyo umekamilika. Baadaye, sera hiyo inatarajiwa kuwasilishwa kwenye afisi ya mwanasheria mkuu wa kaunti kabla ya kupitishwa na bunge la Kwale mwaka huu. Haya yalijiri wakati kikao kilichoandaliwa na shirika la kijamii la Peace Tree Network kujadili harakati za kutunga sheria za masuala ya jinsia katika kaunti hiyo.
Kuna Act 2023 on SGBV. Alafu kwa sasa tunatengeneza policy ya kufanya hiyo act ianze kufanya kazi. Initially tungeanza na policy, but I think because of resources tulipata mtu mwenye alitusimamia kutengeneza hiyo act na tukupata mtu wa kutusimamia kutengeneza policy. That's why policy ilibaki nyuma.
Tunatengeneza sheria ya gender and social inclusion katika ambayo saa hii tumeitengeneza, tuko na draft, tumepeana consultant ili akaweze kuweka katika hali nzuri ya kisheria, kisha baadaye kuja tuifanyie validation, alafu tuipeleke kwa county attorney ili iweze kwenda cabinet na iende county assembly ikakuwa adopted, ikuwe sheria ambayo itatumika. Na katika hali hiyo tutakuwa tumeweza kufuata ule mwongozo vizuri, kwa sababu tayari tuko na act. So tukiwa na hiyo sheria tuwe na act, na pia sasa tunatengeneza regulations ya hiyo SGBV Act, tutakuwa tumekamilisha mchakato mzima wa hiyo sheria ya gender katika kaunti yetu la Kwale.
Tuko na gender mainstreaming policy yenye bado inazungumziwa kwenye bunge, and we just wanted to have more insights with the community kujua nini haswa tunaweza ongezea kwenye hii draft yenye inaweza come in handy to be able to cater to the challenges zenye watu wana experience kwenye community.
And also I would like to urge our policymakers and the government to please support young people towards these initiatives of them getting involved in leadership spaces.
Na tukiangalia kuna zile policy, kuna ile mikakati serikali pia imeweka kuangazia mwanamke pia yeye anaweza jitosa katika viti kama hivi. Tukiangalia tuna mifano mizuri sana katika kaunti yetu ya Kwale ya kuiga, ikiwamo gavana wetu ambaye ni wa kike.
Wakazi.